Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Kuna masala tuliyazungumza jana, lakini nikahisi kama yamekushangazeni na yamekuwa kama mageni kwenu. Nimegundua hilo kwa uulizaji wa mshangao niliouona kwa baadhi yenu, nayo ni masala ya mwanamke akiwa katika siku zake kukaa msikitini. Nikasema kwa mujibu wa dalili, bali nilisema kwamba mimi msimamo wangu katika masala haya kwamba si sahihi kukaa msikitini akiwa hana tahara, kwa maana akiwa katika siku zake. Aliuliza muulizaji miongoni mwenu kwamba hata kama ni mwalimu bado hukumu iko pale pale. Sasa maneno haya hatuyazungumzi tu pengine kwa maoni yetu. Mara nyingi tunaegemea katika fatwa za wanawazuoni wakubwa ambazo zimeegemea katika dalili na uelewa mpana wa wanawazuoni. Fatwa ambayo ni mashuhuri katika masala haya ni fatwa ya mwanachuoni Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Aliulizwa masala haya haya, nikaona ni vizuri nikusomeeni fatwa hii. Hatukatai kuwepo kwa kauli nyingine nje ya kauli hii, lakini kauli hii mimi naipasisha kwa sababu nyingi. Nitaisoma hii fatwa, hukmu julusi alhaidhi fi almasjid li sama'i durus, yani hukumu ya kisheria kwa mwanamke anapokuwa katika siku zake kukaa msikitini kwa ajili ya kupata faida, labda kuja kusikiliza darsa, muhadhara. Nini hukumu yake kisheria? Aliulizwa Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala akasema hivi: idha kana laha makanun qurba almasjidi tasma'u minhu 'inda almihrabi au fi janibi almasjidi au fi akhiri almasjidi tasma'u fala ba'sa. Itakapokuwa mwanamke anapo pahala anaweza kukaa jirani na msikiti, akataja ima upande wa mbele wa mihrabu au ubavuni mwa msikiti au nyuma ya msikiti, lakini anapata kusikia sauti ya kile kinachozungumzwa msikitini, sio ndani ya msikiti, anakaa nje ya msikiti kwa ajili ya kusikiliza, fala ba'sa, hakuna ubaya kufanya hivyo. Amma fi dakhili almasjidi fala, ama itakapokuwa ni ndani ya msikiti hapana. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, huu ndio ushahidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inni la uhillu almasjida lihaidhin wala junub, mimi siuhalalishi msikiti kwa mtu ambaye au kwa mwanamke ambaye yuko katika ada yake au kwa mwenye janaba. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hauhalalishi vipi? Kwa maana kukaa ndani yake. Waqala fi haqqi aljunubi, na akasema Allah kuhusiana na yule ambaye anakuwa na ile hadathi ambayo inaondoka pale anapohitaji kuiondoa, yani ni ya muda, maanake mwenye janaba. Allah aliposema katika surati Nisai aya ya 43, illa abiri sabilin, isipokuwa kwa mpitaji. Yani sio anaingia kukaa, anaingia kupita. Mfano labda njia ikawa iko msikitini, mfano ambao ni mwepesi, unaona pale msikiti wa Ijumaa pale katikati pana lango linatokea mtaa fulani, mtaa mmoja kwenda mtaa mwingine, watu huwa wanakatiza pale wanakwenda. Anapita ndani ya eneo la msikiti, lakini haingii kukaa, anapita.
Mathalan kama hivyo. Waqala li Aisha, na imepatikana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mkewe mama Aisha, lamma amaraha, pale alipomwagiza Mtume alikuwa ndani ya msikiti akamwagiza mama Aisha, antaati bil khumra, amletee kitambaa ndani ya msikiti. Mtume yuko msikitini, mnafahamu nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au nyumba vyumba vya wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vimeungana na msikiti. Kwa hiyo akamwagiza mama Aisha amletee kitambaa. Qalat, mama Aisha akasema kumwambia Mtume, inni haidhun ya Rasulullah, mimi nina dharura, niko kwenye ada. Qala, Mtume akasema, inna haidhatuki laysat fi yadiki, hiyo hedhi yako haiko mkononi, kwa maana unaweza ukashika kitu ukanipa. Fa amaraha an ta'bura wa ta'khudha al-khimra ila al-masjid, akamwagiza apite. Al-ubur ni kuvuka, kupita, achukue kile kitambaa ampatie Mtume yuko msikitini. Amma aljulusu la, lakini kukaa hapana. Akaendelea kusema Ibn Baz rahimahullah, amma almururu liljunubi walhaidhi fala ba'sa, lakini kama ni kupita kwa mwenye janaba au mwenye haidh hakuna ubaya. Amma aljulusu la, lakin idha wujida makanun, lakini ikipatikana nafasi kharija almasjidi, nje ya msikiti, tasma'u minhu durus, akawa mwanamke anasikiliza darsa kutoka msikitini, fahadha la ba'sa bihi, jambo hili halina ubaya, linajuzu kwa sababu inakuwa ni nje ya msikiti. Kwa ndo nikasema jana kwamba kwa jawabu ambalo tunasimama nalo, mimi binafsi naliona ndio jawabu ambalo ni aula wa aswab, ni hilo kwamba si halali kubakia msikitini katika mazingira hayo. Lakini majawabu haya ilikuwa kama yamewashangaza baadhi yenu, kwa sababu pengine inawezekana mlikuwa na mashiko mengine ambayo mmeyashika. Na ndo kama nilivyokuelezeni, masala ya dini hasa katika masaili ambayo ni ya kifikihi hayana dalili moja ya wazi wazi, ndipo pahala pa ikhtilafu baina ahli ilmi.